Bwana, wiki mbili zilizopita US pamoja na Israeli waliivamia Iran na wakamuua baba yake na huyu jamaa hapa marehemu anaitwa Khamenei, sijui kama nimelitamka vizuri hilo jina, na huyu ni mtoto wake anaitwa Mojtaba Khamenei. Sasa sijui sababu zao, of course hatushabikii mambo ya mauaji na mauaji ni kitu kibaya ambacho hakikubaliki. So Israeli pamoja na US wakaunganisha nguvu pamoja wakaivamia Irani, na nadhani kilichotokea kila mtu anafahamu. Tafulani ni kubwa, vurugu mechi ni kubwa mno, wamepiga mabomu na Irani nao wamejibu mapigo. Kwa hiyo ilikuwa ni tafulani takriban wiki mbili tatu zilizopita, unaona? Ilikuwa ni vita haswa. Sasa basi, wakati dunia nzima ikiwa bize kufuatilia nini kinaendelea Irani na nani kafanya nini, na kama ambavyo tunajua, unaona damage zilikuwa ni kubwa sana. Unaona hii ni moja ya effect za mabomu waliorusha US katika nchi ya Iran. Unaona, kwa hiyo wakati dunia ikiwa iko busy sana kufuatilia mambo haya ya mgogoro huu ama vita hii kati ya US jumlisha Israeli dhidi ya Iran, traders walikuwa busy sana kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa karibu kuona kwamba price ya oil inafanya vipi, na unaweza ukaona hapo, angalia namna jinsi price ya oil ilivyo shoot kuanzia hapa takriban wiki mbili zilizopita. Tunaanza kuhesabu kuanzia hapa, unaona price jinsi ilivyopanda kwa nguvu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika mgogoro Irani alipiga sana baadhi ya vituo vya mafuta, unaona katika nchi kama Kuwait, UAE, Saudi Arabia, sijui Oman huko akapiga piga, kwa sababu hizo nchi wana ushirika au wana ukaribu sana na US na kuna bezi za kijeshi za US katika hizo nchi. Kwa hiyo US alipovamia Irani kwenda kuanza kupiga Irani, na Irani naye akaretaliate kwa kuanza kurudisha kupiga mabomu kwenye zile bezi za US ambazo zipo katika nchi jirani na Irani, nchi za Waarabu wenzake za karibu. Kwa hiyo hiyo ikapelekea situation mbaya sana kwenye soko la oili, kwa maana ya kwamba bei ilipanda sana kama unavyoona hapa nilipoweka kasa yangu kwenye huu mstari. Bei ilipanda kutoka, ngoja niweke line hapo ili tuweze kuona vizuri. Kutoka 71 ikaja mpaka 116. Hiyo ni ongezeko kubwa sana kwenye oil. Kwa watu wanao trade oil wanajua jinsi oil inavyo move pips zake na points zake. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni ongezeko kubwa sana. Unaona, ikaja kudrop hapa baada ya sasa US kuanza kufanya mazungumzo, kutaka kuzungumza, na baada ya kidogo kasi ya vita kupungua kidogo, lakini bado ikaja ikashoot tena hapa. Yani kutokana na jinsi vita ilivyokuwa inaendelea kuwa mzito na price na yenyewe ikawa inaendelea kufata. Ndo hii waga nafundisha kwenye, kama bado hujajua basi pita kwenye video zangu nyingine, huwa nafundisha kuhusiana na global trends. Unaona haya matrend makubwa ya kidunia huwa yanapelekea pia masoko, baadhi ya masoko ya kimataifa yanafata ile trend ya kidunia inavyoenda. Ndo kama hivi unaona oil, gold zinapenda sana kufata trend za kidunia, mambo haya migogoro migogoro ya kidunia. Unaona, kwa hiyo kama unahitaji kuelewa zaidi jinsi ya ku trade hizi global trends, basi make sure una check video zangu nyingine au una check namba yangu ambayo nimeiweka almost kwenye comments nyingi tu, angalia kwenye comments zangu na watu wengi nimeweka namba yangu, basi unaweza ukanicheki kwa mafunzo zaidi ili niweze kukuguide na kukupa mafunzo zaidi ya kitaalam zaidi. Umeona, lakini point ya msingi ni kwamba hii trend ya vita wewe ukiwa kama trader hutakiwi tu kuishangilia tu kufurahia, unatakiwa uitumie strategically na uhakikishe kwamba vita itasababisha nini kipande sokoni. Unaona, kwa hiyo kama unakuwa faster na unakuwa una uwezo wa kuact mapema, basi kuna uwezekano pengine kuna watu wameipata hii trend, wameikamata, wameanza nayo mapema tu mwanzoni mwa vita, na umeona, na wameikamata. Mimi sipendi kujizungumzia kwa sababu mimi siwezi kujizungumzia, lakini watu wengi ambao mimi nawajua wameikamata hii trend, unaona, mwanzoni kabisa wa vita, na nimezungumzia sana kuhusiana na mambo ya global trends yanavyokuaga, na nilitaka tu ninyamaze mpaka hii trend itakapoisha ndo nije nitengeneze video nizungumzie hili swala. Unaona, kwa hiyo my point is Hizi trend za kidunia zinapokuwa zinatangazwa muda wote, unaona kuna vita, kitu kama vita. Wewe ukiwa kama trader unatakiwa uhakikishe unafuatilia kwamba hii vita itasababisha nini kwa wakati huo, nini kipande, nini kishuke. Hizi ndio opportunities zinazokuwa zinatokea wakati huo huo. Umeona, wao watu wengine wanaona vita, wewe unaona pesa. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo hii oil ilipanda kwa nguvu sana, na ukizingatia kwamba kuna ile Strait of Hormuz, kuna ile njia nyembamba sana ambayo ipo kwenye mpaka wa Irani, ambapo ships zote za mafuta zinazopeleka huku kwenye bara Asia, huku China na nchi zingine za huko sijui Korea na nini, zinapita kwenye hiyo junction. Ni kasehemu kembamba sana ambacho ndio hiyo panaitwa Strait of Hormuz. Sasa hapo Irani ndo yeye kama amepashikilia, anapiga na amezuia meli zote za mafuta zisipite, meli ambazo za US, za Israeli, zenye ushirika na US, zenye ushirika na Israeli zimezuiwa na zimepata shida, zimekwama, hazijapita pale kwa takriban kipindi cha wiki mbili, wiki tatu. Na sasa hivi ndo bwana Trump amepunguza kidogo ukali, anataka kuzungumza na viongozi wa Iran ili waweze kuweka mambo sawa. Lakini na jinsi anavyozungumza na viongozi wa Iran, manake hii hapa oil na yenyewe inashuka. Kwa hiyo kama una opportunity, manake unaweza ukaendelea kusell kwa sababu hapa bado ipo juu. Atakavyoendelea kuweka mambo sawa na vita, manake ikitangazwa kumalizika, ujue oil itashuka zaidi. Kwa hiyo bado opportunity ya kuendelea ku trade oil ipo endapo kama utakuwa unaifuatilia hii trend ya Trump, mazungumzo yake Trump na hao wa Irani. Wanaweza wakazungumza wakatibuana tena, wakaendelea na vita na huku ikaendelea kupanda tena, ikaendelea kushuka. Kwa hiyo unakuwa uko makini, unafuatilia trend na unaangalia hiyo tuseme asset yenyewe inayohusika ama commodity inayohusika ambayo ni oil. Unaona? Kwa hiyo nadhani utakuwa umepata kitu kidogo ambacho kinaweza kikakusaidia, kwa sababu hizi trend zipo na zitaendelea kuwepo kwa sababu watu wanatibuana na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni vizuri ukajua jinsi ya kutake opportunity na ukajua jinsi ya kucheza na hizi trendi za vita. Hatufurahii vita, hatufurahii mauaji, ni kitu kibaya na ni jambo baya, lakini sisi tunaangalia upande mwingine wa shilingi ambao ni kutrade na opportunity inayotokea kwenye kutrade. Asante sana kwa kunifuatilia. Hakikisha umebonyeza hiyo subscribe button ili uendelee kupata mafundisho yangu yote, na kama nilivyosema kwamba kwa mwaka huu tumekuja, tutatoa mafunzo mengi zaidi kuhusiana na forex, kuhusiana na commodities, lakini pia tunaingia kwenye crypto. Kwa hiyo tutaanza kutoa mafunzo kuhusiana na cryptocurrency. Kwa hiyo make sure unakaa karibu kabisa na channel yako ili uweze kujifunza jinsi ya kutengeneza hela online kwa kupitia simu ama